Naomba kabla hatujapewa neno la shukrani ni tumtambue kwa namna ya pekee kwa kushangilia Cardinal Tagle, Prefect of the Congregation for the Evangelization of Peoples. If you may wave for a hand for the congregation, Your Eminence. Huyu ndiye amekuja kutoka Vatican kuungana na makanisa ya nchi za AMECEA. Tunakushukuru sana. Na baada ya hapo, naomba niwatambulishe kwako Mheshimiwa Rais, maaskofu watasimama kwa vikundi na waumini walioandamana nao kutoka nchi mbalimbali. Now we are going to introduce the bishops from different countries. I'll be mentioning your country, and other delegates who accompanied our bishops will also stand as your conference stands.
Maaskofu kutoka nchi mbalimbali pamoja na ujumbe walioandamana nao kutoka kwenye mataifa mbalimbali.
Tunaanza na Eritrea.
We begin with Eritrea.
The bishops from Eritrea and the delegates, will you please stand so that the president.
Bishops
Wamekuja wako wanne tu, Mheshimiwa Rais, unaijua Eritrea ilivyo, basi tunashukuru uwepo wapo. Ethiopia, thank you. Ethiopian bishops and the delegates, please, with your flags. Thank you very much. Thank you. And then we have Djibouti and Somalia, please, wherever you are. Only the bishop and another one over there. Thank you. We have Sudan, if you may use the word North Sudan. We have South Sudan and the delegates, please. We have Kenya and the delegates. Delegates mko wengi, mbona wamesimama wachache? Tarehe 7 mwezi wa 7 tumetangaza Kiswahili kuwa lugha ya Afrika. Tunaomba mshangilie. Delegates wa Kenya msimame wote. Najua mko wengi, mko zaidi ya 68. Asante. Naona walei wamejificha, shauri lenu. Tunaomba Uganda, delegates from Uganda, bishops from Uganda and the delegates, please. Thank you. Sasa nchi fulani itakuwa tunairuka. Haya, delegate bishops from Zambia and the delegates. Bishops from Malawi and the delegates. Nimesahau nchi gani? Tanzania. Mheshimiwa Rais amenikumbusha. Bishops from Tanzania and the delegates. Asante sana. We have ambassadors. Yesterday we had the Ambassador Donald Wright from United States of America. He showed the solidarity with the AMECEA bishops and also with the government of Tanzania. Today we have Ambassador from German, Ambassador Regine. We have partners. As the President of the United Republic of Tanzania was giving her speech, she mentioned in the Sustainable Development Goals, the goal number 17 is about partnership, and we cannot really respect the integrity of creation without partnership.
kutaja kwamba katika kutekeleza maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa, lengo namba 17 linahusu ushirikiano au ushirika. Kwa hiyo hatuwezi kutekeleza malengo hayo bila ushirika.
Now, all those who have come as partners of our bishops and bishops' conference, will you together stand and wave a hand for the president?
Sasa wote ambao wamekuja kama washirika wa AMECEA, tafadhali tunaomba nyote msimame na kumsalimia Mheshimiwa Rais.
Asante sana.
Baada ya hapo tunapenda sasa kumwomba Kardinali wa Addis Ababa, jina lake ni zuri, Cardinal Bana Yesus, Kardinali wa Addis Ababa, kumshukuru rais kwa kufika.
After
A vote of thanks from His Eminency Cardinal Berhaneyesus from Addis Ababa.